Ya, karibu tena katika Darasa Huru na Teacher Edo. Ni mwalimu yule yule kukuletea masomo. Leo nataka tuzungumze kwa habari ya asili ya mafanikio ama asili ya utajiri. Sisi binadamu mara nyingi tuna kasumba ya kutafuta utajiri ama kutafuta mafanikio. Na kila binadamu unaona yuko na struggle, anafanya hivi, anafanya hivi, anataka kufanikiwa ama anataka utajiri. Sasa nataka nikueleze siri ya hivi vitu huwa ni nini. Kwamba unakuta mtu yuko na biashara na biashara imefanikiwa na ni tajiri kuliko, ama yuko na huduma, ile huduma inafanya kwa hali ya ukubwa sana na huduma ile imekuwa kwa hali ya ukubwa sana. Sasa siri yake huwa ni nini? Siri yake huwa ni nini? Ndo nataka nikuonjeshe ama nikuonyeshe kwamba siri ya mafanikio huwa ni nguvu. Siri ya mafanikio huwa ni nguvu. Sasa inategemea huyu mtu ana nguvu ipi, ana nguvu ipi. Kwenye somo lililopita kwamba tutafute nguvu za Mungu, nilizungumza sana kwa habari ya aina za nguvu ambazo zinatawala dunia na zinazoamua kwamba nini kiwe na nini kisiwe. Sasa na leo nataka nikuonyeshe kwamba kila unapoona mafanikio, kila unapoona utajiri, kila unapoona kila kitu kimefanikiwa, nyuma yake kuna nguvu ambayo inapush ule utajiri, inapush ule utajiri. Sasa watu wengi wanakosea, wanatafuta utajiri, wanatafuta mafanikio baada ya kutafuta nguvu. Umeona, baada ya kutafuta nguvu. Hebu nikupitishe katika neno la Mungu ili tuweze kujifunza zaidi. Usome na mimi katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati sura ya 8, Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 17 hadi wa 18. Pale tutasoma, tutaangalia asili ya hivi vitu. Mstari wa 17 inasema, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipa utajiri huo. Utaona hapo mstari wa 17 anazungumza, anasema kwamba usiseme kwamba utakapofanikiwa wewe huko, usije ukasema nguvu zako na uweza wa mkono wako ndio uliokupatia utajiri, ndio uliokufanikia mafanikio. Umeona sasa hapa mwandishi anajua kabisa kwamba hamna utajiri, hamna mafanikio huwa yanapatikana pasipo nguvu nyuma yake. Utaona watu wa giza lazima watafute nguvu za giza. Zile nguvu za giza zinasaidia katika utajiri wao, katika mafanikio yao. Hivyo hivyo wana wa Mungu nao wana wa giza, wana wa nuru nao wana nguvu ambayo ya Mungu Yehova ambayo inawasaidia wao kusogea ama kufanikisha katika huduma, katika utajiri, katika mafanikio. Kwa hiyo nataka ujue hiyo siri ya nguvu kwamba kila unapoona mafanikio, kila unapoona utajiri, nyuma yake kuna nguvu ambayo mtu imempush. Sasa ukitaka utajiri, tafuta nguvu ya Mungu. Ukisoma mstari wa 18 inasema hivi, bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya utajiri. Umeona? Maana ndiye akupae nguvu ya utajiri. Sio akupae utajiri, yeye ndo anayekupa nguvu. Ile nguvu ndo inakusababisha wewe uwe tajiri. Yaani nguvu ndo inakusababisha wewe ufanikiwe. Nguvu ndo inakusaidia wewe uende uwe na mileage ya katika maisha, uweze kufanya, yani uweze kufanikiwa ikiwa katika kila eneo ambalo unalipitia. Ili uweze kufanikiwa unatakiwa uwe na nguvu. Sasa nguvu ipi ambayo ninakushauri? Nishaelezea kuhusu aina za nguvu, ila mimi nikushauri ni nguvu za Mwenyezi Mungu ama nguvu za Yehova. Kulingana na mstari wa 18 inasema, bali utakumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu ya kupata utajiri. Unataka utajiri, tafuta nguvu ya Mungu. Unataka mafanikio, tafuta nguvu ya Mungu. Kutokea ile nguvu ndo unaweza kupata utajiri, ndo unaweza kufanikiwa. Pasipo nguvu hiyo kitu unayotafuta ni zero, hautaweza kufanikiwa. Ili ifanyeje? Anasema ili alifanye imara agano lake alilowapia baba zako kama hivi leo. Sasa ili uweze kufanikiwa, maana yake lazima uwe na nguvu. Ile nguvu ndo inaweza kufanya kuimarisha agano la lile Mungu ambaye alimkusudia kwamba wewe ili uweze kuenda ufanikiwe kwenye huduma, ufanikiwe kwenye kazi, ili upate hiyo mafanikio na upate ile nguvu, ile Utajiri unahitaji nguvu ya Mungu ndo iweze kukuwezesha kupata kule. Kwa hiyo nilitaka tu discuss kwa ufupi kwamba siri ya utajiri, siri ya mafanikio huwa inatokana na nguvu ambayo iliyoko nyuma yake. Kwa hiyo tafuta nguvu ya Mwenyezi Mungu ili uweze kuwa tajiri, lakini pia ili uweze kufanikiwa kwa kila jambo unalolifanya. Mungu akubariki sana, tukutane somo jingine. Ni mimi mwalimu wako Teacher Edo, barikiwe.